Upande wa habari za michezo za kimataifa kuhusu kocha Van Gaal na Louis na Paul Pogba kufarajika na tunzo Lionel Messi, jiunge na Abdallah Tilata.
Katika kile kinachoonekana kuanza kuhofia kivuli chake, kocha Louis Van Gaal wa Manchester United ya England ameibuka na kusema kuondoka mapema kwa mashabiki katika mchezo wa kombe la FA dhidi ya Sheffield United ilitokana na kuwahi msongamano wa magari na sio kuponda kiwango kilichoonyeshwa na timu yake. Van Gaal anayeonekana kupoteza mvuto kwa mashabiki wa klabu hiyo ya Old Trafford amekanusha taarifa zilizotolewa na mitandao ya kijamii kuwa mashabiki waliondoka katika mchezo huo ambao Manchester United iliibuka na ushindi wa bao 1-0 kwa kukasirishwa na kiwango cha wachezaji licha ya kushinda bao moja la jioni la penalti ya Wayne Rooney.
They are not thinking that we could score, I think. And maybe also because of the traffic that they leave the stadium a few minutes earlier. There are many reasons to leave a stadium at the last minute.
Katika hatua nyingine, kocha huyo raia wa Uholanzi amesema kiwango kinachoonyeshwa na timu yake hakimfurahishi hata chembe, ikiwa ni pamoja na kushindwa kuyatumia kikamilifu makosa ya timu pinzani. Tayari mchezaji wa zamani wa klabu hiyo Paul Scholes ameungana na wachezaji wengine saba waliowahi kuichezea klabu hiyo chini ya kocha Sir Alex Ferguson kuuponda mfumo wa uchezaji unaotumiwa na Van Gaal kwamba hauipi taswira klabu hiyo kushinda mataji. Saa chache baada ya mshambuliaji Lionel Messi wa FC Barcelona ya Hispania kutoa tuzo ya mchezaji bora dunia, kiungo wa Juventus ya Italia Paul Pogba ametamba kuwa siku zijazo zamu itakuwa ni yake ya kuwapiga kumbo Messi na Cristiano Ronaldo ambao wamekuwa wakibadilishana tuzo hiyo. Pogba, mchezaji wa kimataifa wa Ufaransa, kiwango chake kwa sasa kipo juu tangu alipojiunga na timu hiyo ya kibibize cha Turin kwa uhamisho huru mwaka 2012 akitokea timu ya Manchester United ya England. Ameiwezesha klabu yake kutoa taji la Serie A mara tatu. Pogba aliyekuwepo mjini Zurich wakati Messi akitwaa tuzo hiyo kwa mara ya tano amebainisha kuwa kuwemo mjini humo imempa matumaini ya kutoa tuzo hiyo siku zijazo, lakini ana safari ndefu ya kufikia mafanikio hayo. Kiungo huyo mwenye tabia ya kutengeneza nywele mithili ya jogoo ameingia katika orodha ya wachezaji 11 bora duniani, huku timu za FC Barcelona na Real Madrid zote za Hispania zikitoa wachezaji wanne kila timu, wakati mlinda mlango ni Manuel Neuer wa Bayern Munich ya Ujerumani. Wachezaji zaidi ya 30 waliosajiliwa na vyama vya michezo vya Australia na timu ya Essendon FC wamefungiwa kujihusisha na michezo baada ya kukutwa na hatia kujidunga sindano kwa lengo la kuboresha viwango vyao. Mahakama ya Usuluhishi ya Michezo CAS imeunga mkono adhabu iliyotolewa na taasisi ya kupinga matumizi ya dawa zilizopigwa marufuku michezoni WADA kufuatia wachezaji 34 kukata rufaa CAS kupinga uamuzi wa WADA. Taarifa zinabainisha kuwa wachezaji hao walikuwa wakijidunga sindano aina ya Thymosin Beta 4 kuwafanya waweze kuhimili mchezo bila kuchoka, wakati wakijua sindano hiyo imo katika orodha ya dawa zilizopigwa marufuku. Kocha wa zamani wa Essendon FC James Hird aliyefungiwa kushiriki michezo kwa miezi 12 mwaka 2013 na baadaye kujiuzulu Agosti mwaka huo, amesema ameshtushwa na adhabu hiyo, akiamini kuwa wachezaji hawakustahili kubeba mzigo wa adhabu hiyo.